Naitwa Fidelis Emilio Filipatali, mkurugenzi wa shirika la Rural Development Organization, mradi wa kujiletea maendeleo vijijini. Niwatakie heri na baraka kwa sikukuu ya Pasaka. Pasaka hii iwe ifananishwe na mti wa RDO ambao una mizizi, una matawi na hatimaye una matunda. RDO ikiwa shughuli zake zikiwa zinazofanyika ni usaidizi wa watoto yatima na wote wanaotoka katika mazingira hatarishi, ina utoaji wa elimu kwenye maeneo yetu, yaani ujasiriamali, kuhamisha elimu nadharia kwenda kwenye vitendo ili iweze kumkomboa kijana, iweze kukomboa familia zetu. Lakini jingine, moja ya shughuli tunazofanya ni kupambana na ukatili, ikiwa ni kumsaidia mama, mtoto, baba, babu katika maana ya kusogeza maji milimani ili tuwe na uwezo wa kupata maji safi na salama kwenye maeneo yetu. Hizi ni shughuli ambazo zinafanywa na RDO, ikiwa matawi yetu au shina letu ndiyo matatizo ambayo yalitukumba kujiletea maendeleo vijijini. Lakini matokeo sasa tunaanza kuyaona. Hadi sasa tumeweza kuwafikia watu wapatao 43,500, na hii ni sensa ya mwaka jana. Bado RDO tunaendelea tukisaidiana wote kusogeza huduma hizi kwa jamii. Lakini kubwa zaidi, katika hawa wanufaika viko vikundi mbalimbali ambavyo vimeundwa ndani ya RDO na vina uwezo wa kujisimamia, vina uwezo wa kufanya kazi ndogo ndogo, vina uwezo wa kubadilisha maisha ya wao wenyewe na familia zao. Lakini sio hilo tu, tumeenda mbali zaidi. Wako vijana ambao wamechukuliwa serikalini, wanafanya shughuli serikalini. Lakini furaha kubwa ambayo tuko nayo ndani ya RDO, vijana wetu ndio wasimamizi, ndio wanaoratibu shughuli na kusukuma gurudumu la RDO. Haya yote ni mafanikio ya mti huu wa RDO. Kama Kristo alivyofufuka, basi na sisi RDO tudumu katika mti huu ambao una mizizi, una shina na una matawi yenye matunda. Kubwa zaidi na wito wangu kwa Pasaka hii, tutunze huu mti ili matunda yetu yawe ya kudumu, na huu mti usije ukafa. Tumwagilie kwa kuwakaribisha wote, tuje tujifunze, na sisi RDO tujifunze kwenu, kusudi mti wetu RDO uweze kuendelea kutoa matunda, uendelee kuwa ni tunu ya jamii yetu ya Watanzania. Niwatakie heri sana kwa sikukuu ya Pasaka.